Kumekuwa na mjadala mzito mara baada ya TFF na bodi ya ligi kuchapisha msimamo wa clean sheet, huku Manula akipewa clean sheet 11 wakati kuna mechi alidaka dakika 45 pekee, na watu wakawa wanahoji kwa nini amepewa clean sheet 11 na sio 10. Mojawapo ya mtu ambaye amehoji ni Haji Sunday Manara. Yeye aliandika, "Please please, acheni kucook namba, mnaharibu sana ndugu zangu. Mnaweza kutuambia hizo clean sheet 11 kazipatia wapi na game zipi? Sio lazima kupika pika statistiki, bado mnahesabu hadi game aliyocheza dakika chini ya 45. Leo mmemwongezea nyingine, mnajiondelea uhalali wa kuaminika kwa hizo data zenu. Mnalosahau Azam TV wanatuonyesha mechi zote na hizo takwimu tunazo. Hope mtafuta hii posti yenu na kuweka statistiki za kweli, otherwise mtaonekana mmeandaa jambo kwa interest zenu. NB kama vipi, mpeni clean sheet 100 mfurahi." Hii hapa ni kauli ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka pamoja na meneja wa mchezaji Manula, akijibu hoja za watu ambao wanahoji kwa nini Manula amepewa clean sheet 11 na sio 10. Hebu msikilize hapa Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini.
Ni mjadala umezuka kuhusiana na clean sheet za Aishi Manula na nini, sawa.
Tutakuja kui nani.
Na ni kwa sababu tu wanaozungumza huo mjadala wengi sio wataalamu, sio mafundi, hawajui magolikipa wawili wakicheza mechi moja ambayo timu haikuruhusu goli inakuwaje.
Leo kuna watu vijana tena wameibuka tena.
Unaona vitu
Wanasema eti clean sheet nusu.
Achana hiyo. Oh, no.
na ilifika hatua watu wakasema Manula eti ana clean sheet nyingi kuliko ni Simba.
Tusicheke.
Wakati ni watu wetu tunapata topa tunawafundisha.
Tusicheke. Twalib na Abdurazak. Unaona sawa, unatuonyesha tunakubaliana kwamba wewe ni timekeeper. Tusicheke, haya tunayaandika wenyewe sisi kwenye tasnia yetu.
Ni kweli kabisa.
Sasa eti unaona kuna nimekutana na nani moja hapa. Eti Saido Ntibazonkiza kucheza michuano ya kimataifa akiwa Geita kutokana
Na hizo namba nisome mimi.